Biashara ya ukabila lazima tumalize ndani ya Isiolo nini? County. Unajua ukishapiganisha watu na mlango na dirisha, hao watu watakuwa na nafasi ya kuuliza wewe swali. Si ni kweli? Na mheshimiwa watakuwa wanapambana wenyewe kwa wenyewe. Wakisema oh, huyu ana defend Sakuye, huyu ana defend Karai, huyu ana defend Wadida, huyu ana defend Turkana. Alafu kazi ya mwananchi inapotelea wapi? Ukichagua kiongozi kwa sababu ni Sakuye na hospitali ikose nini? Dawa, nani anaumia? Si ni wewe? Eh? Ukichagua kiongozi ukose huduma, watoto wakose kwenda shule, watoto wa chekechea ECD, nani anaumia? Si ni ukweli? Hii tabia ya kuchagua viongozi based on their clans and tribes lazima tumalize katika Isiolo County. Na hiyo ndio jukumu yangu. Mimi najua viti napewa na Mwenyezi Mungu. Wewe upeani? Kwa hiyo lazima tukwambie ukweli, tukusukumie ukweli, tukusukumie ukweli. Sisi wenyewe ni hardcore. Sisi wewe utapiga kelele na sisi tutafanya kazi. Wewe upige kelele mpaka Yesu arudi. Na sisi tutaendelea kuchapia wananchi nini? Kazi. Mimi nataka kuwa judge na ile kazi nimefanya. Na mimi nataka kupongeza serikali kuu. Watu ya Isiolo walipigia serikali ya William Samoei nini kura, si ni kweli? Na mkapigia viongozi kutoka chama kingine kuu, kwa sababu inaonyesha watu wa Isiolo kichwa yao inafanya kazi kabisa. Walijua huko juu wanahitaji rais nani? Ruto. Hapa juu wakajua wanahitaji gavana G4G, si ndio? Wakaangalia wakaona hapa women rep wanahitaji Taabu Golo, si ndio? Pande hii nyingine wakaangalia tunahitaji Samal Bato, si ndio? Mimi najua baada ya miaka 5 hii dunia itakuwa imebadilika kwa sababu ya maendeleo. Wale ambaye wanataka kugawanya watu kwa misingi ya kikabila, oh, wewe ni Mumeru, wewe ni Mutigania, wewe ni Muimenti, wewe sijui ni Mutharaka, wewe sijui ni nini. Hiyo biashara lazima tumalize. Wameru ambaye ukienda Meru County wameshikana, hawaikuja Isiolo County wamegawanyika kwa misingi ya nini? Ya mlango. Kwa sababu wamejifunza kutoka mandugu za Waborana ambaye wanagawanya watu na nini? Na milango.